Tujitahidi basi sisi wazee kuzuia migogoro mbalimbali tuliyokuwa nayo katika jamii. Sio mgogoro unakuwa mpaka mkuu wa wilaya anapigiwa simu. Mgogoro wenyewe haya sasa nikiruhusu amekuja au nimeutembelea mgogoro wa kindoa ambao bado uko ndani ya uwezo wetu viongozi wa dini, viongozi wa kimila na wazee wengine maarufu ambao mnaaminika. Tuitatue sisi wenyewe, isikimbilie kwa mkuu wa wilaya. Tubakie tu kwenda kuzungumzia maendeleo na kadhalika. Migogoro ya ardhi bado tuna vyombo vya kutatua migogoro ya ardhi, lakini mingine kweli ni ya kijamii sana, ingeweza kuisha na kumalizwa na nyinyi wazee wa kimila. Mambo ya uchomaji misitu ovyo, miti, haya ni mambo ya kupiga marufuku, naomba mnisaidie kufanya hivyo. Kukataza mavazi yasiyo na maadili katika jamii. Haya pia muendelee kunisaidia makanisani. Make hakuna jamii ambayo aidha haingii msikitini au haendi kanisani. Wao tunao, tuendelee kusaidiana kupiga marufuku mavazi ambayo yanavunja maadili yetu. Na mimi kwa upande wa serikali, kwa ushauri nilioupata, nitaenda kusimamia hilo. Kwa bahati nzuri, serikalini kule tayari miongozo ipo ya namna gani mavazi yanatakiwa kuvaliwa wakati ukiwa kazini na wakati ukiwa mtaani. Sasa huku mtaani ndio nyinyi, lakini mimi serikalini, kama tuhuma hizo zipo za watendaji au watumishi kuvaa vibaya au kuvaa mavazi yasiyokuwa na maadili, basi hao nashukuru mmeniambia, nitaenda kupambana nao. Turejee katika kanuni na taratibu zetu ambazo zipo, miongozo yetu inayotuongoza ni mavazi ya aina gani tuyavae kazini na tusivae. Hilo tusaidiane, na mimi kwa upande wangu nitaenda kulishughulikia, kulitolea tamko rasmi ni hili, lakini pia nitatoa maelekezo kwa msimamizi wa watumishi wote ambaye ni mkurugenzi mtendaji ili kuchukua hatua pindi anapobainika mtendaji yoyote anavaa mavazi ambayo hayana maadili kwa jamii na sehemu za kazi. Kwamba nielekeze tu viongozi wote mliopo hapa pamoja na viongozi wa dini, ni vizuri hawa watoto sasa wanapofunga shule tuwe na maeneo tunaelekeza kwenda kucheza, viwanja vya michezo na kuwatunza. Sehemu za mazingira ya dini ni nzuri sana kwa kutunzia watoto ambao wako likizo sasa. Wapeni shughuli pale, labda kulima bustani ya kanisa, kufanya nini shughuli ndogo ndogo mpaka muda unakwenda arudi nyumbani akiwa katika hali ya usalama. Hali ya usalama nje huku sio nzuri, tukiwaacha watoto wanazagaa, watoto wanabakwa, watoto wanafanyiwa vitendo vya kikatili. Ili sisi tupo, basi tuwalinde kwa namna nyingine, tuwaelekeze watoto kwenye michezo, tutengeneze viwanja vya michezo, mipira, bembea na kadhalika, ili watoto waweze kukua hata kama hayupo shuleni kwa wakati ule, ili wakue vizuri na tuwalinde watoto. Ya wazee jamani, tusiwe wazee masikini sana ohehae, hapana. Na hii ujumbe nasema kwenu, sio nyie tu tuishie hapa, nipelekeeni ujumbe kwa kuwa nyinyi ndio viongozi. Wazee waliobaki huko majumbani waambie, wewe ni mzee zaidi ya umri miaka 60, matibabu bure, lakini pia hata miradi ya kizee ipo. Fuga kuku wawili wanaoingia kibandani jikoni pale, mwekee kichaga na fanya mayai. Tuna mikakati mikubwa sana ya kuanzisha viwanda vya utotoshaji wa vifaranga kwenye wilaya yetu. Tumeshaanza kule Itumba, na huku Bwenda mnanivutia sana kwa sababu tuna vikundi vya ufugaji kuku na kadhalika. Sasa hii ingie mpaka kwa wazee, manake mayai tukianzisha viwanda vya kutotolesha vifaranga, manake tutahitaji mayai mengi zaidi. Unakusanya siku ya mnada, unapeleka mayai yako ya kienyeji wa kuku fulani, wanaenda kutotoleshwa pale, tunawauza maeneo mbalimbali. Masoko ya vifaranga ni mengi nchini hapa, Dar es Salaam, Mbeya, wapi, watu wengi wananunua vifaranga, na hapo mashine ya Ya kutotolesha vifaranga. Kwa hiyo tutachukua mratibu maalum, ataratibu hizi mashine, ataratibu namna ya kupata mayai kila mzee, yani mzee kuku wako anataga, tuwajue wazee wanaofuga ili mayai yao yakusanywe, anapata fedha, angalau anapata hata fedha ya kupata mahitaji mengine muhimu yanayotakiwa kwa mzee. Lakini Mheshimiwa Aliko pia ameniambia kwamba hata kupanda miwa, una bustani yako, mito inapita hiyo, panda miwa. Ndiyo wazo linakuja la viwanda. Tukiwa na miwa sasa ya kutosheleza, hata kiwanda cha sukari guru, sio cha sukari, cha sukari guru tuweke walau hata Isoko pale, watu wapate sukari guru. Mnaifahamu sukari guru? Viwanda ndiyo dalili. Tukiwa na kitu tunazalisha kwa wingi, kama ambavyo nampongeza Mheshimiwa Aliko, kahawa. Kahawa ndio kilimo cha huku. Uongo kweli? Mwenge wa mwaka huu nimeleta huku Isoko kwa sababu ya shamba la kahawa. Sasa kumbe uzalishaji unapoongezeka na watu wanakuja, ninaweza nikaleta viongozi mbalimbali, lakini pia na mwenge, mnapata heshima kubwa kwa sababu ya kazi, na kazi yenyewe inatokana na mazao ya kilimo kama hivyo kahawa, mkianzisha miwa, mkianzisha ufugaji wa kuku na samaki kama nilivyoona, mambo yanakuwa mazuri sana. Ni miradi ambayo wazee tunaweza tukahimili miradi ya aina hiyo na tukaiweza, kwa sababu wazee wa huku kutokana na hali ya hewa iliyokuwepo huku ni wakakamavu. Mzee Kibona hapa, Chifu Kibona hapa, akikwambia miaka yake inatisha, lakini bado kijana kama mie tu. Lakini anaweza akafanya kazi, anaingia shambani, unaona gambusi na nini, anaweza akafanya kazi vizuri na maisha na yakawa mazuri zaidi.